Wasallam. Kaifa nabni almustaqbal aljil aljadid, namna gani tunatengeneza mustakbal wa kizazi kipya? Ndugu zangu Waislamu, kwa kupitia nadharia hii leo tunashuhudilia kwamba serikali yetu inaanzisha mifumo ya aina mbalimbali, inaanzisha miradi ya aina mbalimbali, lakini lengo kubwa si tu kwa ajili ya kuingiza kipato yenyewe, bali ni kwa ajili hawa wanaokuja baada yetu au wale watakaokuja kusimamia miradi hii wawe ni sehemu ambayo inayotokana na ninyi, kiwe ni kizazi ambacho kinachotokana na ninyi na si wengine tofauti na nyinyi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama tutajikita katika kusimamia mfumo wa malezi bora ya watoto wetu, basi hao ndio watakaokuja kusimamia hiki ambacho kinachoanzishwa na serikali. Na laiti kama tutapuuza katika mfumo wa malezi, maana yake ni kwamba watakuja watu wengine waliolelewa katika mfumo uliokuwa bora, ndio ambao watakaosimamia haya ambayo yanayoanzishwa na nani? Yanayoanzishwa na serikali. Sasa jiulize wewe kama Muislamu, unamleaje mtoto wako mpaka dunia hii ya leo? Ni haki gani za kimsingi ambazo unazompa ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya taifa letu ambayo tunayokwenda nayo leo hii? Lakini iko mifano ya aina mbalimbali mikubwa. Leo tunashuhudilia kwamba kizazi chetu cha Kiislamu tunahesabu kwamba ni kizazi ambacho kilichofeli. Kwa sababu gani kimefeli? Kwa sababu uhalifu ambao unaofanywa mitaani hauwezi kuwakuta isipokuwa asilimia kubwa wanaofanya uhalifu huo ni watoto wa Kiislamu. Maharibiko ya tabia na mmong'onyoko wa maadili ambao unafanywa katika mitaa yetu na jamii yetu, kwa asilimia kubwa utakuta unaongozwa na watoto wa Kiislamu. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuna kizazi kingi, tuna kizazi kwa asilimia kubwa ambacho kimelelewa nje ya utaratibu wa manhaji ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya baadhi ya ikhtilafu ambazo tulizonazo ndani ya jamii yetu. Yawezekana kwamba ikawa ni ikhtilafu za viongozi kwa viongozi, au ikhtilafu zinazotokana na mitazamo mibaya ya kimadhehebu, au baadhi ya nadharia ambazo sisi tunazibeba tukiamini kwamba ndiyo sahihi na wakati huo huo sio sahihi. Kwa hiyo tunajikuta tuko bize, muda mwingi tunaupoteza katika kuhakikisha kwamba tunaondoa itilafu hizo, lakini tunasahau kwamba kizazi chetu kinazidi kuangamia. Ndiyo hayo leo ambayo tulionayo kwamba anayefanya maulidi anaonekana kwamba ni mtu hafai, anayefanya hitma anaonekana ni mtu ambaye hafai, na baadhi ya watu wamekuwa hata wakitoa fatwa kwa ajili ya kuwakufurisha hawa wanaokusanya watu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila kujua kwamba hili linalofanywa ni moja kati ya thaqafatul islamia, tamaduni za Kiislamu. Sasa wakati watu wanashughulika huko, hauwezi ukasikia kwamba kuna mtu anapaza sauti kwamba kwa nini watoto wetu wanafeli. Hakuna mtu anapaza sauti kwa nini mmong'onyoko wa maadili kwenye jamii yetu umekuwa ni mkubwa. Hakuna anayepaza sauti kwa nini watoto wetu wa kike ndio ambao wanaongoza kuuza miili yao kwa ajili ya kujipatia tonge la kula. Hakuna Anayejadili huko? Hakuna anayejadili mmong'onyoko wa maadili uliopo kwa vijana wetu wa Kiislamu ambao wanaosoma katika shule za sekondari. Hakuna anayejadili huko. Lakini leo tuko radhi kuona kwamba kiongozi anamtukana mwenzake kisa amewaita watu au amehudhuria katika jambo linalonasibiana na kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko radhi leo kiongozi kumtukana mwenzake kwa sababu tu amehudhuria sehemu ambayo inayosoma Qur'ani kwa ajili ya kumfanyia tarhuma ndugu yetu aliyefariki katika imani. Tunakwenda wapi? Sasa haya yamekuwa yakichangia kuugawa umma wa Kiislamu, yamekuwa yakichangia kuleta chuki baina ya Waislamu, yamekuwa yakichangia kila mmoja kuwa na jambo lake katika Uislamu, kuleta fitna katika Uislamu. Na mnapokuwa hampo kitu kimoja, maana yake ni kwamba hamwezi mkajadili yale yanayohusiana na umma wa Kiislamu na mustakbali wa kizazi kinachokuja. Kwa hiyo tutumie fursa ambayo tulionayo sisi wa sasa hivi kuhakikisha kwamba tunarekebisha hii mianya, lakini kuanzia na kila mtu yeye mwenyewe ajitathmini, ajiangalie, je, anayasimamia majukumu yake vizuri? Anajitambua kuhakikisha kwamba anasimamia majukumu ya watoto wake? Lakini unaweza ukatakhayal, ukatengeneza picha, unataka mwanao awe katika mtu, awe katika nadharia ya namna gani, awe ni mtu wa namna gani katika jamii. Unataka mwanao awe ni mtu fedhuli, awe ni mtu fisadi, au unataka mwanao awe ni mtu mwenye huruma, awe ni mtu ambaye atakayekuja kwa niaba ya watu wenzake, atakayejitoa kwa ajili ya watu wenzake, atakayefanya kazi kwa ajili ya watu wenzake na jamii yake? Au unataka uwe na mtoto wa namna gani? Sasa ukijitathmini utapata njia ya kujua wapi umekosea na nini ambacho unachotakiwa kurekebisha. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.